Ya vile unaweza kutoka katika utumwa. Bwana asifiwe sana. You know there is a difference between information and formula. You can be aware that you are still a slave, but wherever you don't have the formula, you will always be a slave. But today I know and I believe that I have come with a formula that can help someone to break the chains of slavery in the mighty name of Jesus. Na najua wakati naongea kuhusu breaking the chain of slavery, kuna mtu anaangalia background yake na tayari anajua vifungo vimewafunga. Anaangalia familia yao, anajua kuna certain areas wamefungwa. Sasa furahia kwa sababu siku ya leo nimekuletea formula itakayokutoa kwa huo utumwa katika jina la Yesu. Kama unaamini your freedom inapatikana leo, sema amen kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ningependa kusema ya kwamba utumwa ni nini? What is being a slave? Kukuwa mtumwa si kusema mtu hafanyi kazi, lakini kuwa mtumwa ni kufanya kazi haina mshahara, ni kufanya kazi haina malipo. Kuwa mtumwa ni kukosa freedom ya kumake choices. Kuwa mtumwa ni kukosa freedom ya kuenda kule unataka. Kukosa freedom, kuwa mtumwa ni kukosa freedom ya kuoa yule unataka, kuoa ya yule dada unataka. Lakini siku ya leo naamini ya kwamba hizi nyororo zinafungika. Tutembee tukiwa huru, tutaenda mashariki tukiwa huru, tutaenda magharibi tukiwa huru katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu our choices shall be respected in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Ningependa ufungue in the book of Exodus tuweze kuangalia wakati mtu anafanywa mtumwa ni nini kinafanyika. In the book of Exodus chapter number 1 verses number 13 inasema, so the Egyptians made the children of Israel serve with rigor, and they made their lives bitter with hard bondage, in mortar, in brick, and in all manner of service in the field. All their service in which they made them serve was with rigor. Bwana asifiwe sana. Kiswahili inasema ya kwamba Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Wakati mtu ni mtumwa, anatumikishwa kwa ukali. Hana choices, hana options, hana rooms za kuongea, hana room za kunegotiate. Ukienda pale jela, wale wamefungwa hawapangi kile watafanya kwa siku, wanapangiwa kile watafanya. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko anasema ya kwamba wakati wa Israeli walikuwa wameingia katika nchi ya Misri, maandiko anasema waliingia wakati wa Yusufu, kwa sababu waliwaleta wakati kulikuwa na njaa. Na maandiko anasema wakati Yusufu alikuwa hai, Waisraeli waliishi kwa uhuru, Waisraeli waliishi vizuri. But a time came, maandiko anasema Joseph died and the king who knew Joseph died. Na maandiko anasema kukarise another king ambaye hakuwa anamjua Yusufu, hakuwa anajua kile Waisraeli walikuwa wamefanya. Maandiko anasema alipowaangalia akaona how they are increasing, how they are becoming strong, how they are becoming in numbers. Maandiko anasema akasema ya kwamba ndio tuweze kuzuilia watu hawa kuzaana, ndio tuweze kuzuilia watu hawa kuongezeka, lazima tuwafanyishe kazi ngumu wakose nafasi za kuzaana. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko anasema ya kwamba kitu moja walichokifanya, wakawatumikisha kwa ukali. Inamaanisha walipokuwa wanafanya kazi, kuna watu walikuwa na rungu zao wamewasimamia. Kama hauendelei kufanya hiyo kazi, kuna punishment ya kutofanya hiyo kazi. Praise the name of the Lord. Kuna watu wametumikishwa kwa ukali. Wakati watu wanataka kuinuka, kuna mambo yanaoppress. Wakati watu wanataka kuinuka, kuna mambo yanawaleta chini. Lakini natangaza katika jina la Yesu ya kwamba Bwana anakupatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema wakawatumikisha kwa ukali. But there is a good news. Maandiko anasema vile walivyowafinyilia ndio walizidi kuongezeka. Vile walizidi kuwafinyilia ndio walizidi kupanuka. Nimekuja kutangaza siku ya leo, hata katika utumwa kuna success, hata katika utumwa kuna mafanikio. And I declare this is your portion in the name of Jesus. You shall increase wherever you are in the mighty name of Jesus. Vile walivyozidi kuwafinya ndio walizidi kupata nguvu. Vile walizidi kuwafinya ndio walizidi kuzaana. Sasa maandiko yana define ile kazi walikuwa wamepatiwa. Wamisri waliangalia wakajua kazi njema ni gani. Maandiko anasema hawakuwachagulia Waisraeli kazi njema. Maandiko anasema wakawachagulia kazi zilizokuwa mbaya. Verses number 14. And they made Their lives bitter. Baada ya kuwatumikisha kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa machungu. With hard bondage, in mortar, in brick, and in all manner of service in the field. Waliwachukua, maandiko anasema, wakawapatia kazi ya matofali, wakawapatia kazi ya kutengeneza chokaa, kazi ya kutengeneza simiti. Lakini kuna kitu hawakuwa wanaelewa, wanaoppress watu ambao Bwana amewabariki, watu ambao Mungu ako katikati yao, watu ambao Mungu anawasaidia. Nimekuja kutangaza siku ya leo, wakati mtu anakuwa mtumwa, anatumikishwa kazi za aibu. Wale ambao wamewahi kushikwa, kuna wakati mwingine tulishikwa tukifanya kazi ya hawking, na wakati tulishikwa tukapelekwa kule. Sasa judgment ikatoka ikasema ya kwamba hatapigwa fine, lakini tukaambiwa tumepewa kazi ya kuosha choo na kutengeneza mazingira, tuokote makaratasi. Unajua wakati mtu ni mtumwa anachaguliwa kazi mbaya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hana uhuru wa kusema sitafanya. Hana uhuru wa kusema sitatenda. Sasa maandiko anasema hawa walichaguliwa kazi ya mashamba na kazi ya chokaa. Lakini Waisraeli hata katika hii kazi ngumu, hata katika hii kazi ya uchovu, hata katika hii kazi ya utumwa, maandiko anasema bado walikuwa wanazaa, na kile walikuwa wanazaa hakikuwa kinatoka na udhaifu wao. Walikuwa wanazaa kitu ambacho hakikuwa kinakaa kama kazi waliokuwa wanafanya. Nimekuja kutangaza siku ya leo, you can produce the results that are opposite with the opposition, that are opposite to the oppressed, in the mighty name of Jesus Christ. Kile walikuwa wanazaa hakikuwa kinafanana na hizo kazi, na hawakuelewa vile walivyozidi kuzaa ndio nafasi na muda wa mkombozi kuzaliwa ulikaribia. Vile walivyokuwa wanazidi kuzaa ndio Moses alikuwa anaendelea kukaribia kuzaliwa. Nimekuja kutangaza siku ya leo, unaweza kuwa uko oppressed, but the deliverer is not away. He is not far away from where you are in the mighty name of Jesus. Vile unavyozidi kuendelea kutia bidii, kuna wakati bidii yako itaonekana. Hata Yusufu alikuwa ni mtumwa, lakini walipomuuza kama mtumwa, maandiko anasema akaenda akafanywa mkuu katika nyumba ya mfalme. Wakati unatia bidii hata katika utumwa, lazima ukombozi uanze kuzalika, lazima ukombozi uanze kukaribia katika jina la Yesu. Usichoke kufanya kile unafanya, fanya kwa bidii. Usichoke kukuja kesha, kuja kwa bidii. Usichoke kuja katika ibada, kuja kwa bidii. Vile unakuja mara mingi ndio ukombozi wako unakaribia. Vile unakuja mara mingi ndio familia yako inaanza kuokolewa. Vile unakuja mara mingi ndio umaskini unaanza kuwekwa mbali na wewe. Usikate tamaa. Maandiko anasema oppress them so that they cannot increase. Kuna watu, acha nikwambie, wakiona uko na favor wanakuondoa kwa position. Lakini unaweza kuwa backbencher, lakini bado unajua I'm still on the line. I'm still on the line. I'm still coming. Mahali nimefika na mahali nimewekwa sio mahala pangu. Nakataa kuwekwa mahala ambapo sio pangu. Ninajua mahali naelekea katika jina la Yesu. Kile cha muhimu ni kutokuacha kile unafanya. Praise the name of the Lord. Walizidi kuzaana, walizidi kuongezeka. Unafikiri walikuwa wanazaa watoto wa nini? Hawakuwa wanazaa wakuwe huru. Biblia inasema walikuwa wanazidi kuzaana wakuwe watumwa wengi. Tuko tuliko nyingi hano. Bwana asifiwe sana. Walizaa mtoto aendelee kuwa mtumwa kama wao. Lakini the more waliendelea, ukombozi unakaribia. I declare your deliverance is not far away. In the mighty name of Jesus. Your deliverance is coming in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nataka kupatia sasa formula. Hebu sasa nimeweka msingi. Nataka kukupatia formula ya mambo yanaweza kutoa mtu katika utumwa. Mambo manne. Bwana asifiwe sana. Mambo manne yanaweza kukusaidia ku break the chains of slavery. Number one, ambayo itakusaidia ku break the chain of slavery is being tired. Lazima uchoke na utumwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao ni watumwa lakini hawana shida. Kuna watu ambao ni watumwa lakini hawana wasiwasi. They are comfortable with the situations, with where they are. But today I've come to tell you, ndio uweze kutoka mahala ambapo umefanywa mateka, Lazima uchokeshwe na umaskini, lazima uchokeshwe na utasa, lazima uchokeshwe na mazingira. Maandiko yanasema in the book of 1 Samuel chapter 1 verses 12 ya kwamba Hana alienda mbele za Bwana. Haukuwa mwaka wa kwanza, alikuwa ameenda mara mingi, lakini kila wakati alienda akatoka bila mtoto. Lakini wakati moja wakaenda wakiwa na mume wake, akiwa na target, nimechoka, sitachekwa tena na Penina. Na maandiko anasema akabwaga moyo wake kwa Bwana. Wakati mtu anachoka atoke akiwa empty-handed. Where is the name of the Lord? Hana alikataa. By the way, kama hangechoka hangeandikwa kwa Bible. Aliandikwa kwa Bible kwa sababu alikuwa amechoka. Kile kimeandikwa kwa Biblia ni matokeo ya mtu aliyekuwa amechoka na kudhihakiwa. Where is the name of the Lord? Hatujaambiwa historia ya maisha yake ya mbele, kwa sababu ya mbele hakuwa amechoka. Kuna watu leo hii wakichoka na situation wako ndani yao, mnaanza kuandika historia mpya. Kuna vitabu zitazaliwa wakati umechoka. Kuna nyimbo utaimba wakati umechoka. Unajua ukisoma in the book of Psalms ni nyimbo za Daudi. Nyimbo za Daudi hakuimba kwenye ikulu. Nyimbo nyingi aliimba wakati alikuwa analisha malisho, lakini kwenye malisho alikuwa anajua ninaweza nikasifu Mungu hata kama siko in a better position. I have come to tell you today, ndio uchoke. Ona asifiwe sana. Mtu akichoka, majirani wanaulizana kianoga kayarakara kegwathi atia, kwa sababu mtu ambaye amechoka hana shida na kufa. Mtu ambaye amechoka hana shida na conditions. Mtu ambaye amechoka hana shida na yale mambo yatatokea. Anasemanga kile kitazaliwa nitanyonyesha, kwa sababu amechoka. Sasa ako tayari, kama ni vita ikuje akufe, kama hata kufa auwe. Praise the name of the Lord. But we cannot be waiters of death. Hatuwezi ukawa watu wa kusubiri kifo. Lazima tuchoke na situations. Lazima tuchoke na frustrations. Lazima tuchoke na kudhihakiwa. Lazima nichoke na kuitwa mhubiri wa kawaida. Lazima nichoke na kuitwa mfanyabiashara wa kawaida. Kwa sababu mahali nimefika, lazima nizae kile nataka. Praise the name of the Lord. Hana wakati alichoka. Maandiko anasema alienda mbele za Bwana. Hata wakati ya ombi, Biblia inasema alikuwa anaomba na moyo wake, lakini mdomo wake. Si kama tumewekewa hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea. And it happened. First Samuel chapter 1 verse 12. And it happened as they continued praying before the Lord that Eli watched her mouth. Verses number 13. Now Hannah spoke to her heart. Only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore, Eli thought she was drunk. This a tired person ni mtu ambaye amechoka. Maandiko anasema ameomba na moyo akamaliza, lakini mdomo wake unasema bado anaomba. Nimekuja kutangaza siku ya leo, chokeshwa na hali zako. Ukichoka na hali yako, wakikuangalia watasema na this time huyu mtu kuna jambo amefanya. Maandiko anasema Eli akamdhania kuwa ni mlevi. Hebu tuende verses number 14. Verses 14 anasema, so Eli said to her, how long will you be drunk? Yani mtu amechoka kiwango kwamba ameomba mpaka anakaa mlevi. Sio kama siku ya leo kuna watu wanaweza chokeshwa na hali zao. Tusikie mtu alikuwa anaenda Nairobi ameenda Murang'a juu amechanganyikiwa na decision. Yaani aigira gari. Sio kama mwai kuwa mahali ambapo kuive. 27 tulikuwa Nakuru town. Tukasikia risasi zimeanza kupigwa. Mtu alikuwa anaingia kwa gari, unasikia inaenda rangaranga na wewe unaishi Nakuru free area. Yaani lazima make some decision according to how tired you are. Where is the name of the Lord? Hebu angalia watu wanne ambao walikuwa na ukoma in Second Kings chapter 7 verses 4. Biblia inasema walikuwa wamekaa mahala pamoja, sio mwaka moja, sio miezi. Maandiko yanasema with the leprosy, watu ambao ni wagonjwa. Bible haija mention majina yao. Maandiko yanasema walikuwa wamekaa pale, lakini wakati moja wakachoka, wakasema hata wale wako in the city walitutoa hawana furaha, kwa hivyo hata tukienda hatuna nafasi. Wakati walichoka, Biblia inasema wakapiga hesabu, wakasema si afadhali kukufa juu tukiuawa na wanajeshi wa Syrians, hatu watasema ni ukoma ulituua, watasema ni Syrians walituua, lakini tukikufia hapa watasema ni ugonjwa. Nimekuja kutangaza siku ya leo, change what they sentenced you to be. Wanasema tukikufia hapa Tutakufa kwa ugonjwa ambao watu wote wanangoja, lakini tukienda kwa Assyrian tuwawe na wanajeshi, tutahesabiwa kama wanajeshi. Nimekuja kutangaza siku ya leo, choka, choka, kwa sababu ukichoka kuna watu watajua ya kwamba umechoka katika jina la Yesu. May you rise up and become a deliverer to your family. May you rise up and become a deliverer of our nation. May you rise up and become a deliverer of your family members in the mighty name of Jesus. Useme na ulevi umekuja sana, na ukahaba umekuja sana, lakini sasa nimechoka, lazima niweke mpaka. Bwana asifiwe sana. Wakati walichoka, Biblia inasema wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa, lakini tukienda upande ule mwingine tukute maadui. Mungu anaweza kuwa na huruma. Praise the name of the Lord. Na maandiko yanasema walipochukua hatua, mambo yakaanza kufanyika. Ndio utoke kwa utumwa, my friends, lazima uchoke. Lazima uchoke katika jina la Yesu. Mtu ambaye amechoka hajali nini kinafanyika. Mtu ambaye amechoka hana aibu ya ile kazi anaanza. Mtu ambaye amechoka hana aibu na kauli yake. Praise the name of the Lord. Lazima uchoke na kufungiwa nyumba. Lazima uchoke na kudharauliwa. Lazima uchoke na aibu katika jina la Yesu. Unajua ukisoma in the book of Genesis chapter number 27. Hii ningependa tuwekewe. In the book of Genesis chapter number 27 verses number 40. Inasema, and by thy sword shalt thou live, and shall serve thy brother. By your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass when you become restless. Hebu ambia jirani yako, when you become restless. When you become restless, that you shall break his yoke from your neck. Kuna watu wamebeba the yoke of others. Maandiko anasema huyu ni Esau. Na maandiko anasema alikuwa ameambiwa na baba yake aende akawinde ndio amletee chakula aweze kumbariki. Maandiko anasema Esau akaenda akadelay. Unajua kuna watu wanakuwa na shida ya delay. Alienda akafanya kazi the whole day mpaka jioni. Sasa aliporudi kwa baba yake, Biblia inasema akakuja akakuta baba yake. Baba yake akamwambia, baraka ile nilikuwa nayo tayari nimeachilia kwa your brother. Praise the name of the Lord. Sasa Esau anamlilia baba yake, anamwambia baba yake, uzaliwa wangu wa kwanza ulipokonywa kwa mikono yangu, na sasa ni mara ya pili baraka pia imepokonywa kwa mikono yangu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameingia katika utumwa wa mawazo. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko anasema baba yake akampatia maneno, akamwambia, kwa upanga wako, kwa upanga wako wewe utaishi na utamtumikia ndugu yako, lakini utakapochoka utatoa the yoke from your neck. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema Esau alikuwa analia, lakini wakati baba yake alimwambia haya mambo, maandiko anasema Esau alikuwa amechoka, akaamuka akachukua upanga. Wakati alichukua upanga, Biblia inasema yule aliyekuwa amemweka the yoke from his neck, ambaye ni Jacob, maandiko anasema Jacob akaanza kuwa refugee, akaanza kuwa mpoteaji, akaanza kuwa mkimbiaji. Kwa nini? Kwa sababu jamaa hajabarikiwa, lakini amechoka. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema yule aliyekuwa amebarikiwa ambaye ni Yakobo, wakati Esau alichukua upanga na akasema, kuanzia sasa najua sina birthright, najua sina baraka, lakini kwa upanga wangu nitaishi. Maandiko anasema yule aliyekuwa amebarikiwa akaanza kupotea. Nimekuja kukwambia siku ya leo, unapochoka haukui intimidated, unaamuka unapigana, kwa sababu unajua hakuna option isipokuwa ni freedom. Praise the name of the Lord. Ukiangalia hapa Kenya, historia ya Kenya, tuna wale watu wanaitaka freedom fighters, walikuwa Mau Mau. Mau Mau walipigana na panga na wanapigana na watu wako na bunduki, lakini watu ambao hawana shida na kufa, wanasema tukikutana na wao tukiwa na panga tutatafuta uhuru wetu, lakini hawakuconsider ya kwamba hao ndio wakatane, watakuwa mbali, na kwa sababu ni watu wamechoka, wakakula kiapo, wale watakufa wakufe, lakini watoto wetu wapate uhuru wao. Praise the name of the Lord. Today we are enjoying the freedom that people died for. We are celebrating freedom that the people lost their grandfathers. Kuna watu hawakuona baba zao kwa Kwa sababu baba yao waliuawa kwenye msitu, lakini watu wamechoka kujenga barabara ambazo hazina malipo. Praise the name of the Lord. Ni watu ambao wamechoka na hali ambayo ilikuwa kwa taifa. Wakati waliingia kwa msitu, determination yao ikaleta ukombozi kwa taifa. Nimekuja kukuambia siku ya leo, you can tell me that you are so weak, but it's not about how weak you are. It's not a matter of how strong you are. It's a matter of decision. Can you make a radical decision, a crazy decision? Ya kwamba usema, I must stand with my sword. I must fight for my freedom in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Wakati waliingia kwa msitu, njia ya kwanza ya kupata uhuru ilikuwa ni kuchoka. Sasa Isaac anamwambia ndugu yake, anamwambia mtoto wake, utakapochoka utaupokea uhuru wako. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimekuja kukuambia, imagine hiyo level unapata, unatamani, sio lazima mtu akuingize. Hiyo level unaweza ukaipigania. I like the politician because they say that leadership is not given. The leadership is fought for. I wish you can know that you must fight for your position. You must fight for the level that you always desire for your life. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Yaani lazima uchoke. Kwa sababu kama utachoka, wewe utakuwa mtumwa. Usipopigania uhuru wako, mtoto wako atakuwa mtumwa. Mtoto wako asipopigania uhuru, watoto wa watoto. Sasa wewe utakuwa babu wa watumwa. Wewe unatuweka ukawako boe. Sema ishindwe sana kwa jina la Yesu. Yaani mimi nikubali tu mapigo, nikubali laana zinipite. Nimekataa kwa jina la Yesu. Kama kwa familia yangu hakuna mtu aliendesha gari, lazima niendeshe ndio nifungulie familia mlango. Kama kwa familia yangu hakuna mtu alienda nje ya Kenya, lazima niende ndio nifungulie watu wangu mlango katika jina la Yesu Kristo. Lazima ukubali kuwa the first man wa umaskini, the last man to be hated, the last man to be criticized. You must become a wall. Natangaza kwa jina la Yesu. Najua kuna watu wanahisi kukomboa jamii zao. Natangaza kwa jina la Yesu, hautakufa ukipigania uhuru wako. Hautakufa ukipigania familia. Hautakufa ukipigania taifa. Hautakufa ukipigania jamii. Katika jina la Yesu, naachilia neema ya uweza, neema ya mafanikio. Hautapoteza vita vyako. Hautapoteza vita vya destiny. In the mighty name of Jesus. Naweka upanga kwa mikono yako ndio uanze kupigana vita vyema. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Lazima tuchoke. Kwa sababu kama hatachoka, tutaendelea kuwa watumwa mpaka dakika ya mwisho. Praise the name of the Lord. Mimi nimetoka kwa jamii ambayo few years ago ndio ilikuwa maskini kabisa Kenya. Maskini kabisa Kenya. Watu ambao hawana shamba. Watu ambao hawana baiskeli. Watu ambao hawana kiti. Watu ambao nyumba ni rento. Watu ambao nguo hawana. Mimi nimewahi vaa nguo ya mtoto nikiwa mtu mkubwa. Because wale watu wanaonyeshananga huruma wameleta nguo. Na zile kubwa zimeshaenda, zile zimebaki ni za watoto. Mimi nimevaa saa suruali ya ndani ya msichana, lakini sikuwa najua. Lazima sana. Mimi mara yangu ya kwanza kuvaa vest nilijikuna kama ugonjwa. Mpaka nilikuwa nauliza watu, ke vest iko na mulimo. Does vest carry this? Lazima sana. Kwa sababu mwili wangu haujazoea kubanwa. Mwili wangu haujazoea kushikwa. So wakati nilivaa kisweti kidogo, naanza kujikuna. Kuna watu wanahisi wako na allergy ya gari, lakini si ya gari. Allergy huna na allergy ya gari. It's a weakness from your family. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanadhani wako na allergy ya mashamba, lakini hauna allergy ya shamba. Kataa kuwa mtumwa wa hayo mambo katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Mavazi yanaletwa, yanachukuliwa, kile kimebaki ni cha watoto. Mimi nachukua, naenda nauliza, mtiaramie mfuto huyo. Inapanuliwa inafika mwisho, bado nauliza haiwezi kapanuka tena. Naambiwa hapana, labda tuongeze kiraka. Naachia fundi namwambia tengeneza kiraka lakini ifanane. Praise the name of the Lord. Nakumbuka nilikuwa napeleka ka t-shirt, tunaenda namwambia ile kiraka utaweka ifanane na hii t-shirt ndio nikae ni kama. Bwana asifiwe sana. Lakini ifika mahali nikachoka. I always tell people this. When my mother died, she died 2009. When she died, yani Mimi wakati huo niliona giza mchana, kwa sababu hatuna kaburi ya kumzika. Familia inataka kuonyesha hamwezi, marafiki ndio wanakuja na 50-50 na hamna choice. Nikajiuliza for how long? Na wacha nikwambie, imagine maskini mpaka watu wa familia wanataka mazishi yake. Maskini. Ona andũ a familia arĩa atongu matithiaga, matumaga mbia. Ona ziwe sana. Kwa sababu maskini unafanya mtu adharauliwe. Mimi kuna watu nilikuwa nimeishi kuheshimu, sikuona kwa mazishi, sikuona kwa maombolezi. Kwa sababu kiwango chao wanahisi kiwango chao na cha maskini sio sawa. Lakini hawakujua the more they mock you, the stronger you become. The more you move, you are defending. The more wanatoa confidence yao kwao. Lakini uzuri ni kwamba nilitoa confidence kwao, nikaweka kwa Mungu, nikaweka mahali ambapo hapa frustrate, nikaweka mahali ambapo hapaishi. Nimekuja kutangaza siku ya leo, utakapoanza kuinuka, ripoti itafika kwenu. Wataanza kusema yule aliyekuwa maid sasa ameweka biashara, yule ambaye alikuwa mfanyikazi wa ng'ombe sasa anaendesha gari, yule ambaye hakuwa anataka kuvaa nguo sasa anavaa masuti. Kwa sababu mtu ambaye amechoka anaanza mwanzo mpya in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Wakati mtu anachoka, kuna mambo yanafanyika. Kuna mambo yanafanyika. May you start beginning again in the mighty name of Jesus. This is not your end. This is not your end. You must have more beginnings than your ending. Unamaliza, unaanza mara mingi kuliko kumalizia. Yaani ukifika mwisho unaanza tena. Ukifika mwisho unaanza tena. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini Bwana humuokoa hizi mara zote 7. Ndio kila kuanguka kuna hasara, lakini hatuangalii hasara, tunaangalia kuinuka. Hatuangalii kile tunapoteza, tunaangalia kile tunatamani. In the name of Jesus. Where is the name of the Lord? This is your portion in the name of Jesus. This is your portion in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Number two. Ni vizuri kuenda kwa sababu ya time. Number two, you must pray God for assistance. Lazima uombe Mungu msaada. Where is the name of the Lord? Unajua kuna watu wengi ambao wako na shida, but because they have never asked for help, hawajawahi kusaidiwa. Kuna wakati mmoja tulikuwa hapa town with another friend of mine, na tulikuwa pale OTC. Sasa kukawa kumenyesha, na kwa sababu ile mvua tukaona jamaa ambaye alikuwa ni kiwete anatembea kwa ile maji, anatembea na mikono na kunanyesha. Nikaangalia jamaa tulikuwa naye, nikamuuliza, si twende tukasaidia yule jamaa? Na yule jamaa ni kiwete, hajiwezi, kwa sababu sisi tuna huruma. Sasa tukaenda na jamaa mbio, tukaenda tukamshika mkono tumtoe katika matope, lakini wakati tulimshika alituita umbwa. Tukamuuliza kwa nini? Akaniambia nani amemwambia mnichukue? Kumbe jamaa akitembea kwa hiyo maji ataonewa huruma na watu wengi na atapata pesa mingi kuliko zile alikuwa amepata mbele. So hahitaji msaada. So wewe unaenda kumsaidia, kumbe ni pesa unakata. Kuna watu leo hii pastor, hata watoe kwa matope bado hawako tayari kutoka kwa hiyo matope, hawako tayari kutoka kwa hiyo maskini, hawako tayari kutoka kwa hiyo shida. Hata Biblia imetupatia mfano ya kwamba Peter ameenda akaona kiwete. Maandiko yanasema wakamhurumia, wakamponya, wakashikwa, wakawekwa ndani. Huyu ni mtu alikuwa anahitaji uponyaji. Yaani mtu aponywe, badala ya mshukuru muweke watu ndani. Si Paulo na Sila wameangalia msichana. Biblia inasema alikuwa amepagawa na mapepo. Wakati walimwangalia wakamwambia, wewe pepo kwa jina la Yesu, toka na huyu dada. Biblia inasema wakashikwa, wakawekwa ndani. Huyu ni mtu alikuwa anahitaji msaada. Na ndio maana Yesu wakati mmoja aliomba na kipofu. Anamwambia Yesu, nionee huruma. Lakini Yesu amponya, anamuuliza, unataka nikufanyie nini? That's a good question. Unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe sana. Si ati Yesu haoni ni kipofu. Sio ati Yesu haoni ako na shida. Lakini pengine kila anataka sio uponyaji. Kuna watu wana gain kutoka kwa uponyaji. Kuna watu unaweza ponya wakuulize, ile nyumba nilikuwa najenga nikiwa mgonjwa, utanijengea wewe? Ile harambee nilifanya ya kansa nikapata milioni 3, nikajenga na 2 milioni nikabakisha moja. Wewe utanipea hiyo pesa nimalizie? Utanisaidia na hiyo pesa? Kuna watu wanakula from the being crippled. Wala asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha kuona mtu na shida haimaanishi anahitaji msaada. Kuna jamaa mmoja, mimi nilikuwa na gari ya matatu, ilikuwa inabeba kutoka Ruiru kuja Nairobi. Na hivyo anaweza kuambia.
Sasa nikaona jamaa vile amehangaika, alikuwa anakuja kwangu karibu kila siku, mtumishi wa Bwana. Na unajua wakati mtu anaomba msaada anakujaga na jina mzuri, mtumishi wa Bwana, the most anointed, the man I know, the one who makes Ruiru to continue. Naomba kazi, nikampatia gari, lakini siku ya kwanza na ya pili ndio alilipa vizuri. After one week akaanza kuwa mkora. Sasa anafanya kazi, halipi gari. Anafanya kazi, anandanganya. Namwambia ukifunga kazi weka tank, full tank mafuta, haweki. Huyu ni mtu anahitaji msaada kweli. Praise the name of the Lord. Wherever you request for position, be ready kusaidiwa na hiyo position. Wherever you look for a room, be ready kutumia that opportunity kufanya mambo unahitaji kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kuna watu hawahitaji msaada. Na Biblia inasema wakati wote Waisraeli walikuwa kwenye utumwa, Mungu hakushughulika na wao. Alikuwa anasema nyinyi endeleeni tu. Lakini kusoma in the book of Exodus, in the same book of Exodus, chapter number 2, verses 23. Tuwekewe Exodus chapter 2, 23 to 25. Inasema Exodus. Inasema hivi. During that long period, the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out, and their cry for help become of their slavery went up to God. Bwana asifiwe sana. Now it happened in the process of time that the king of Egypt died. Then the children of Israel groaned because of the bondage, and they cried out, and their cry came up to God because of the bondage. Tuendelee verses 24. So God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, with Jacob. And God looked upon the children of Israel and acknowledged them. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko yanasema Waisraeli wamekuwa watumwa, sio kwa mwaka, sio kwa miaka, miaka mingi. Maandiko yanasema hata Mungu akaiondoa kwa rekodi yake. Lakini Waisraeli, maandiko yanasema walipofikiwa na wakati, wakasikia sasa lazima tutafute msaada. Na msaada unatafutwa mahali unapatikana. Msaada haupatafuti mahali popote. Msaada unatafutwa mahali unapatikana. Sasa maandiko yanasema wakaangalia vile walivyo, wakaulizana nani anaweza kusaidia? Wakajua hawana msaada wao kwa wao. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana, naye Bwana akasikia kilio chao. Verse 25, kuna versions zinasema and God was concerned for their affliction. Let me tell you, my brothers and my sisters, God is concerned with your life. God is concerned with your life in the mighty name of Jesus. So maandiko anasema wakati walililia Mungu, maandiko anasema so God looked on Israelites and was concerned about them. This is powerful. Where is the name of the Lord? Akawaangalia, na sio kuangalia tu, alipowaangalia akaweka concern yake kwao. Nimekuja kukwambia unapomuomba Mungu msaada, lazima aweke concern kwako, lazima akutazame, lazima akuonee huruma, kwa sababu unapoitisha msaada lazima Mungu atatoa msaada. Praise the name of the Lord. And let me tell you, msaada wa Mungu unapatikana haraka kuliko msaada wa risasi. Ukiwa hapa na kuna ubaya unakukuta na kuna msaada unahitaji assistance, ile speed Mungu anaweza kukutoa kwa utumwa ni haraka kuliko risasi. Kuna watu wanaweza niambia risasi ziko na nguvu sana. Si risasi inakimbia. It's true, hakuna kitu inaenda mbio kama risasi. Lakini Mungu anapita speed ya risasi anapokuja kuokoa watu wake. Na hiyo ndio speed alitumia wakati Daniel walirushwa kwenye tundu la simba. Wakati alikuwa anafika chini, kabla afike, Mungu alikuwa amefika mbele. Praise the name of the Lord. Wakati Waisraeli walishikwa, Shadrach, Meshach na Abednego wakarushwa kwenye moto. Kabla afike kwenye moto, Mungu alikuwa amefika mbele. Let me tell you today, you must have belief and faith in God more than your work. You must have faith and believe in God more than your families. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wengi wanatumainia muscles zao. So they are still in place of slavery. Kwa sababu kile wanatumainia hakiwasaidii. Kuna wakati moja, plot moja tulikuwa tunaishi kule Nakuru, ilikuwa ya mbao.
Na kule kulikuwa ni wakati waizi walikuwa naiba na zile tochi kubwa. Najua wengine wetu hatujapata hiyo wizi. Mwizi alikuwa anaenda na tochi kubwa inakaa kama taa ya gari. Sasa walikuwa wakiingia kwako, sio umeamka tu, wanakuchoma macho. Wanakulalisha chini, wanachukua kila kitu. Sasa hata kama ni wawili hauwezi ukajua. Because ile mchomo umechomwa nayo. Sasa wakati mmoja wakaja. Tulikuwa nyumba kama 16. Wakavunja ya kwanza. Na ilikuwa ni king, wakavunja ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa kuna ndugu yangu mmoja ambaye anakuanga Randa, alikuwa anaitwa Silas. Akaniambia, tukaangalia kwa dirisha tukaona ni waizi. Na ni karibu 10. Akaniambia ni waizi na wataiba. Sasa yeye ni mzuri juu ile kitu alikuwa nayo kubwa ni simu. So akachukua simu akaficha chini ya mattress. Sasa mimi nikamuuliza TV. TV brother, tutaweka wapi? DVD tutaweka wapi? Bwana asifiwe sana. Wakati hata kama my brother alikuwa DO, hangenisaidia. Wakati hata kama my brother ndio chief, hangenisaidia. Praise the name of the Lord. Sasa tukaambiana tufanye nini? Akaniambia si tuanze kuomba. Nikamwambia tuombe basi. Tukaanza kuomba. Wacha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama maombi ya kujidefend. Jamaa baada ya ombe Mungu atuokoe alianza kutubu. Alianza na toba. Oh Bwana, tunaomba nisamehe kila dhambi. Bwana, ninaomba ya kwamba mimi hata kama nitakufa. Yaani mimi nataka tuombe, tufunge milango na maombi. Yeye amekubali kukufa. Bwana asifiwe sana. So tukaanza kuomba. Lakini Mungu akatusaidia. Katikati ya waizi bado wanavunja milango wakiingia. Wanavunja milango wakiingia. Wakafika kwa yetu. Tukaanza kuomba na ndimi. Hora mashekete. Wakati walifika kwa ile mlango, wakaambiana hawa wanaomba. So wakaruka mlango yetu, wakaruka mlango ya pili, wakaenda mlango wa tatu. Kwa nyumba 16, nyumba mbili ndio hazikuibiwa. Praise the name of the Lord. Nyumba yangu haikuibiwa kwa sababu tulikuwa tunaomba. Na yeye yule ambaye hakuibiwa ni juu yake peke yake kwa plot. Ndiye alikuwa na gari Toyota 100. So alikuwa ameweka mlango ya chuma. So angeweza kuvunja. Angeweza kuvunja. So waliangalia wakaona jande. Wakapita. Sasa tumetoka nje, watu wote wanasema Kai wameiba TV. Mimi nauliza, imagine kwetu hajaingia. Kuna watu kadhaa waliniambia isipokuwa tunajua umeokoka. Wewe ungetuambia kama wewe si mwizi. Kwa sababu nyumba za mbao 12, 14 zimeibiwa. Nyumba yako peke yake ya mbao ndio itaibiwa wewe. Tukamwambia sisi tulikuwa tunaomba. Wacha nikwambie, wakati wote unaitisha msaada, Mungu hatajibu kitu cha emergency. Hebu sikiza hii. God will never answer emergency prayer na njia ya slowness. Wherever you need urgent answer, God will answer with the speed and with the urgent answer. Praise the name of the Lord. Na nimekuja kukuambia hivi ya kwamba kuna watu wanarely na mambo mengi sana. Wengine wanarembe, some zinasema some trust in chariots and some in horses, but we, sema me, sema mimi, we trust in the name of the Lord. We don't trust on horses. We don't trust on chariots. We have somewhere we depend. We have somewhere we rely on. Praise the name of the Lord. Na wacha nikwambie yale mambo pesa zako haziwezi zikafanya. He is our currency. He is our money. In the mighty name of Jesus. Kiwango ambacho masomo hayatakupeleka, Mungu anakupeleka. Kiwango ambacho connection haitakupeleka, Mungu atakupeleka. In the mighty name of Jesus. Yeye aliyemfikisha Daudi ikulu bila connection. Daudi hakuwa na connection. Without any connection. But David went direct to status. I read the grace of God. Mungu akupeleke. May God become your sponsor. In the mighty name of Jesus. Wherever you ask for his assistance, God is able to answer. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ambaye Mungu aliniconnect naye wakati fulani. Na nilikuwa nahubiri tu hivi nahubiri. So nikiwa kwa nyumba, sasa tunawape ikiwa testimony. Nikiwa kwa nyumba nimekaa, nikapigiwa simu. Nikachukua. Akaniambia habari yako mzuri. Is this Pastor Julius? Nikamwambia ndio. I would like to connect with you.
And the way I've been following you, nimesikia nahitaji mtu anaweza niombea. Bwana asifiwe sana. So tukaanza kuwa tunaomba tu kawaida. Kumbe yule mtu hata yuko Kenya, ako USA. Praise the name of the Lord. After a certain time, after a certain period, akanipigia akaniambia, "Man of God, I would like to bless you. And let me tell you, alinibariki." Bwana asifiwe sana. Ni nani aliniconnect? Ni nani alinimention? You know God can carry your name and put in the hearts of men kama Reverend alivyotuambia. God can mention you where you are not. God can mention you where there is no one to mention you. Lakini Mungu aseme kuna mtu mwingine mmesahau. Wakati Samuel aliingia kwa nyumba ya Yese, hakuwa anajua kuna Daudi. Alikuwa anajua Eliab. Alikuwa anajua hao wengine, lakini hakuwa anajua Daudi. Lakini alipofika kwa nyumba, Mungu ana mention mtu ambaye ako kwenye mawazo ya baba yake. Let me tell you, you can be out of the mind of your father. You can be out of the mind of your friends, but you are in the mind of God. In the mighty name of Jesus. And he knows where to locate you. The most bad thing ni ukuwe hauko kwenye mawazo ya Mungu. Nikiukira ũguo, nikaweza amka asubuhi nijue siko kwenye mawazo ya Mungu. Naweza jua nimepoteza kila kitu. Na ndio maana huwa tunasema ya kwamba ukimpata Mungu umepata vyote. Vyote ni kusema chochote unahitaji kiko ndani yake. So kama unahitaji msaada, anakuja, hakuji tu na msaada peke yake. Maandiko anasema walipomuita, alipokuja kuwaokoa, sio wao peke yake aliokoa, aliwaokoa wao na mali yao, wao na ng'ombe zao, wao na vitu vyao. Mungu anapokuja kukuokoa, hata kuokoa ukiwa peke yako, atakuokoa na kile ulikuwa umepoteza. Praise the name of the Lord. He will save you with whatever you have lost. Bwana asifiwe sana. Hakuambia uhai. Unajua Matthew inasema mwili ni bora kuliko mavazi na uhai ni bora kuliko chakula. Lakini Mungu hakusema nataka tu kuokoa miili. Hapana, aliwaambia ambieni Farao kila chochote ambacho ni chenu. Kwani hizi ng'ombe zao nani walikuwa wanalisha? Hizi ng'ombe zao zilikuwa wapi? Zilikuwa kwa walishaji wa Kimisri. Lakini majira ya Mungu kuwaokoa alipoitisha msaada, alienda mpaka kwa Misri. Lazima waachilie mali ambayo sio yao. Nimekuja kutangaza siku ya leo, kuna watu wamefanya kazi ya bure, lakini Mungu anapokuja kurejesha, anarejesha kile umepoteza katika jina la Yesu Kristo. You shall be compensated for the wasted time, the wasted years, in the mighty name of Jesus. Watu ambao walikuwa ni maskini, watu ambao walikuwa ni watumwa, oh, naona wakitoka Misri na mang'ombe, wanatoka Misri na punda, wanatoka Misri na kondoo, mali ambao sio walikuwa wanalisha. This is your portion in Jesus' name. This is your portion in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Mungu hata kuokoa peke yako. Kinya ciana ciaku. Na ndio maana Musa anaambia Farao, hata ukwato, wacha ng'ombe. Kama kuna kondoo ilikuliwa na nyama ikaisha ikabaki ukwato, tunahitaji. Kinya maende maito ni moto na inyu. Hata mifupa yetu hamtabaki nayo. Wacha kondoo. Na Jacob anamwambia, wacha vile mnasema tutawacha ng'ombe. Wacha vile mnasema tutawacha punda. Wachaneni na hiyo, hiyo ni kitu kubwa iko na value. Sasa nataka muende mtafute mifupa. This is your portion in Jesus' name. Wakati Mungu anamuitisha assistance, atafanyisha maadui wako kazi ya bure. Mekuruta wira munene wa tũhũ. Wala sana. Wakikutumikia wewe. Wakati unaitisha Mungu msaada, Mungu anakuja na moto. Mungu anakuja na nguvu zake. Wakati unaitisha Mungu msaada, hatumi malaika. Anakuja yeye mwenyewe. Anakuja anasema hawa sasa. Farao alikuwa amewaweza kwa sababu alikuwa anapigana na Waisraeli, lakini sasa vita sio vya Waisraeli. Sasa ni mimi Mungu. Ndiye Farao anabishana na mimi. May God take over your life. Ndio maana wameconfront. Mungu aseme sasa hampigani tena na Kamau. Hampigani tena na Njoroge. Sasa ni mimi napigania maisha yake. Praise the name of the Lord. Mungu akiingilia maisha yako, akuwe concerned na maisha yako. Oh my Father, I thank you because you are concerned over my life. You are concerned over my life. Tunapolala njaa uko concerned.
Tunapokosa mavazi uko concerned. Tunapochekwa na kudhaikiwa uko concerned. Oh my Father, thank you kwa sababu unatutoa kwenye hii mikono ya utumwa. In Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kuna watu wamejaa machozi, lakini Mungu anasema machozi yako yamefika mwisho. Kulia kwako kumefika mwisho. Sasa nakuja, I will avenge for myself and I will fight all your battles in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Number three. Number three. Yeah, our time is good. Number three. Number three. You must fight for your freedom. Praise the name of the Lord. You know Galatians 5:1 nasema, it is for freedom. Galatians 5:1. Inasema hivi, Galatians 5:1. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourselves be burdened. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourself be burdened again by a yoke of slavery. Praise the name of the Lord. You know, whenever we walk like slaves, now we denounce the freedom that Christ came and died for. Na ndio maana Mathayo inasema, njooni kwangu msumbukao na kulemewa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Sasa Biblia inasemanga ya kwamba mzigo wangu ni mwepesi. Hii inamaanisha Yesu pia ako na mzigo, lakini mzigo wake ni mwepesi. Praise the name of the Lord. So mizigo yote ya magonjwa, mizigo yote ya laana, mizigo yote ya kuchukiwa, mizigo yote ya kudharauliwa, maandiko yanasema we must walk in freedom. It is for freedom that Christ has set us free. Sasa tunaweza enda kule tunataka, kwa sababu sisi hatuko kwenye mikono ya utumwa. Sisi tumewachwa huru katika jina la Yesu Kristo. Mipaka yetu imeondolewa. Sasa tunaenda zaidi ya mipaka in the mighty name of Jesus. Natangaza kuna watu wanataka kupita mipaka fulani, lakini hawawezi wakapita. Lakini siku ya leo natangaza you shall become a guide of your boundaries in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. You must fight for your freedom. Kuna mama moja ambaye alikuwa na shamba. Na huyo mama akawa ananyang'anywa lile shamba. Sasa yeye hakuwa anajua, alikuwa mbali, alikuwa Nyandarua. Akaambiwa shamba lako eka 2, tayari tumeona surveyor na wamekatakata. Liko na plot kama 8. Yule mama wakati alisikia vile alikuwa kwa shamba, hata hakuoga. Alikuwa ananiambia au mireko unafaka. Ile panga alikuwa anapanda nayo maharagwe. Ndio alikuja nayo Nairobi. Akaenda kwa shamba lake. Aliniambia alikuwa na panga na alikuwa na kisu na alikuwa na rungu. Na hiyo kisu na hiyo alikuwa ameifungilia mahali. Sasa alikuwa ananiambia akasimama kwa shamba lake. Akasema wale wanachukua shamba langu, kama ulikuwa wakati wa Mau Mau kuja uchukue. Praise the name of the Lord. Akaanza kuingia kwa shamba, kung'oa bacon na kupanda mti. Kung'oa bacon na kupanda mti. Sasa wale walikuwa wamenunua wakasikia shamba limeleta shida. Wakati walienda pale hakutaka kujua kama ni wao wamedivide ama sio wao. Alikuwa ananiambia alionekana akikimbiza wanaume peke yake kama mama mzee ambaye amesema kuliko haki yangu ichukuliwe afadhali nife. Na anasema sitakufia mashambani, hapana. I better die in my place. I better die in my land. Praise the name of the Lord. Yule mama hata kama hakuwa na nguvu, hata kama hakuwa na polisi, wale walikuwa wamedivide shamba lake, hakuwahi kuona mpaka wa leo. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie, kuna watu wanapoteza vitu kwa sababu ni wepesi. Yaani watu ni wapole mpaka wanakubaliana na shetani. Yaani unyenyekevu yao, upole yao. Shetani anakuja anachukua first born, hauna shida. Unasema hutaki vita. Kuna mtu mmoja mpaka ananiambia gomaje uragia yake ni ndimokuumaga. Shetani ananiulizanga nini? Mimi simkemeangi, mimi sijaribu kutoa mtu pepo, sasa anasema ni kurevenge. Na wewe pastor, siwe tuko tu sawa. Na mbona mimi shughuliki na wewe?
Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako hivyo. Ukiwaambia tufunge shetani, kiwango chao cha upole, matindaga kuigua he andu mangĩhutania na ngoma. Bwana asifiwe sana. Maugaga atiriri, wanasemanga kama yangu nimeshindwa bila shetani. Eh? Na nikianza kupigana. Wacha nikwambie, kuna upole unaweza fanya upoteze kila kitu. Tunapeanga mfano wa mtu ambaye alikuwa mahali na ngamia ikaenda kwake. Wakati ilienda kwake ikamwambia, tafadhali nakuomba uniruhusu tu, juu hii kichwa yangu inachomeka, unisaidie niingize kichwa peke yake ndio niwache kuchomeka. Akamuuliza kichwa tu, kichwa tu, kichwa tu. Akamwambia sawa, ingizia kichwa hapa iingie. Akaingiza kichwa. Wakati ngamia iliingiza kichwa, ikakaa ikamwambia, woye, naona kichwa yangu sasa iko sawa, haki nimeshukuru, haki venye umefanya nimefurahia, lakini nundu yangu bado inachomwa na jua. Eh? Na kuomba tu niingize tu kidogo hata kama ni nusu. Praise the name of the Lord. Akaniambia hiyo tu ingiza. Baadaye ngamia ikaingia yote, yeye akakosa mahali pa kukaa. Sasa kwambia ngamia itoke ikakuwa ni ngumu. Sasa hiyo ni kujigeuzia tu hapo. Sasa ilibidi atoke aende kwa jua. Kwa sababu gani? Alikuwa mpole cha kuasha ina adui. Praise the name of the Lord. Kuna watu wameasha in mambo kwa maisha yao kwa sababu waliogopa kupigana, waliogopa kuongea, waliogopa kukabiliana na situations. Si maandiko anasema better open rebuke than a hidden love. Afadhali kukemea kuliko wazi, kuliko upendo ambao umejificha. Yaani unanipenda tu lakini unakuwa umejifichia, hujaniambia. Alafu huyo aniambie na pastor ukihubiri unashout sana. Huyo amenisaidia kukuliko wewe. Kwa sababu anatafuta betterment. Praise the name of the Lord. Sasa ndio Mungu aweze kutusaidia, lazima tukue tayari kupigana for our freedom. Praise the name of the Lord. Nimewahi kuona watu mpaka kwetu mashamba. Kuna watu wako na roho mbaya ya kuchimba, ya kunyang'anyana mashamba, wananyang'anyana na fiti. Unapata mtu shamba yake imefika hapa, anapanda miti extra ya kwao. Kwenu kuna watu kama hawa. Watu walikuwa wanapanda miti kwenu. Na wakati mwingine mzazi wako anasema, hatuna shida. Fiti moja inanisaidia na nini? Lakini wakati watoto ile bomo wanakuwa wazima, wanakuja kurejesha mipaka. Wanakuja wanasema, ulinyang'anya baba. Lakini sisi hatunyang'anyiki. Nimekuja kutangaza siku ya leo, kataa kunyang'anywa kile baba yako alipoteza katika jina la Yesu Kristo. Anaweza kuwa yeye alipoteza fiti kadhaa, lakini lazima udeliver in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Kuna msemo ambao huo unasema, freedom is never voluntarily given by oppressor. It must be demanded by the oppressed. Yani freedom haipeanangu na mwenye kuoppress, kwa sababu mwenye kuoppress ana gain, mwenye kuoppress anasaidika. Bwana asifiwe sana. Unajua ukichukua mtu mateka umpeleke kwa shamba lako, alime juu ni mtumwa, wewe unasaidika juu atakulimia na upande na uvune bila kutumia pesa. Kwa hivyo mwenye kukufanya mateka, he does not give you freedom because he wants, but he gives you freedom because you have demanded that I must be free. Praise the name of the Lord. Can you demand for your freedom? Can you tell the devil, now I will not continue to be a slave anymore? In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Eh? Freedom is not given, but it must be demanded. You must demand your freedom no matter what. Aidha ni kwa njia ya kupigana physically, aidha ni kwa njia ya kimaombi, aidha ni kwa njia ya kimahakama, lakini lazima utafute your freedom in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Si kama sasa Kenya tuko na issue na Supreme Court, na kesho si wana rule. Bwana asifiwe sana. I like this process because there's someone who is looking for freedom. Na najua freedom is expensive. Freedom is not cheap. Ndio upokee uhuru lazima kuna vitu utapoteza. Lazima uamue kutolala vile wengine wanalala. Lazima uamue kutokaa vile wengine wanakaa. Na ndio maana tunaambia watu, be aware in the spending, because you might spend your seed while others are spending harvest. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa kwa in the comfort kwa sababu ako kwa harvest season.
Na wewe uingie kwa comfort, lakini uko kwa seed season. Praise the name of the Lord. Nimekuja kutangaza siku ya leo, ndio upokee uhuru wako, lazima uonyeshane commitment ya kupigania, lazima udemand na ukuwe tayari kulipa any cost that is needed for your freedom. Bwana asifiwe sana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wale ambao ni waoga, maandiko yanasema Musa alikuwa ni mpole sana. Actually Bible inatoa shule inasema alikuwa mpole kuliko jiwa. Mundu muhoreri gukira ndutura. Alikuwa mpole kuliko jiwa. Kwa sababu ya upole wa Musa hakufika Canaan, na wale alikuwa ameongoza hawakufika Canaan. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu alipoangalia Joshua, maandiko anasema, anaambia Joshua, I want you to be strong and courageous. Na jawabu Mungu anamwambia, you are the one who will fight the battles ambazo Musa hajapigana. Praise the name of the Lord. Nimekuja kutangaza siku ya leo, may you become like Joshua in the mighty name of Jesus. Ndio kizazi kile kimepokea ahadi kisikose kupokea, kuongojea ahadi to the next generation. Mungu ana withdraw, anaambia Musa, ni nyinyi nilikuwa nimeahidi, lakini kwa sababu hamukuwa na nguvu. Musa ametuma watu 12 waende wakapeleleza nchi. Watu 10 wamekuja na discouragement. Wanasema, oh, tulienda tukaenda kupigana, tulipoenda kufanya research, tulipoenda kufanya investigation, tukaona wale watu. Tulipowaona sisi tulikuwa kama grasshoppers. Sio wao watu waliwaambia ni grasshoppers, ni wao walisema. Tulikuwa tunakaa kama grasshoppers. Hawa ni watu ambao wako comfort zone, wako sawa na mahali walipo. Wacha nikwambie, hiyo title Mungu amekuambilia imeandikwa jina ya mtu. Lazima ukuwe na nguvu ya kupigana hiyo title, jina ibadilishwe. Hiyo logbook unataka imeandikwa jina ya mtu, imeandikwa jina ya kampuni. Lazima upigane ndio jina ya kampuni itoke, jina lako liapie. Praise the name of the Lord. May we raise people who can fight the battles in the mighty name of Jesus. Tutoke kukaa na waoga. Watu ambao concern yao ni mavazi, concern yao ni nywele, concern yao ni viatu. Sasa watu wanajiuliza, tukienda kupigana na wale watu tuuawe, itakuwaje? Lakini maandiko yanasema Joshua and Caleb wanasema we are well able. We are well able. We can go and fight the freedom that we need. We can fight for it. Unajua watu walipokuwa wanaangalia kuna kitu hawakujua ya kwamba the reason Mungu alikuwa amepatia giants hayo mashamba ni ndio walikuwa wameshatengeneza ground. Watoto wa Israeli wakienda wasiende kufanya kazi kubwa ya kukata miti, tayari ground ilikuwa prepared. Kuna watu Mungu alipeana gari yako kwa mtu ndio ifike Kenya. Ikiwa Japan haunge access. Sasa Mungu akajua wacha nitume bilioni 1 ingize gari Kenya. Ndio Godwin akuwa amefika kiwango cha kuipokea. Praise the name of the Lord. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, usione adui kama oppressor, muone kama prepare, muone kama ground man wa kukutengenezea mahali ambapo unafaa kuja kujenga. Hao watu walikuwa wameshakata miti majitu, walikuwa wameshang'oa nyasi mbaya, walikuwa tayari wametengeneza mabarabara. Sasa ni kumaanisha wazee kama wangetuma wakati hakuwa kumetengenezwa, wangekuja waseme Mwathani atatuma mutitu, Mungu atatuma kwa msitu. Praise the name of the Lord. Lakini Caleb and Joshua, maandiko yanasema they were courageous. Wanasema we are able to go and fight. Na Bible inasema Mungu mwenyewe anasema kwa hakika. I wish Mungu anaweza ongea on your behalf aseme kwa hakika. Anasema kwa hakika nimeona watu ambao wako na moyo, ambao wako na determination. Na Joshua na Caleb ndio watafika Canaan. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanaweza pigana, Mungu aseme hawakudeserve kuwa president, lakini kiwango kile wamepigana. Hawakudeserve kuwa MCA, lakini kiwango kile wamepigana. Wana deserve kupokea. Praise the name of the Lord. Wewe mtu ameandikwa ni maid. Anafanya kazi. Anafurahisha mwajiri mpaka mwajiri ampeleka college. Kwa nini? Ni mtu ambaye amefanya zaidi ya kuwa maid. Praise the name of the Lord. Ni mtu ambaye anajua ako kwa utumwa na anajua anapigana na utumwa. Wakati unapigana na utumwa, kuna watu Mungu anatuma wa kuassist, wa kusaidia kutoka kwa huo utumwa.
Katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Let me tell you, all the media stations you see here in Kenya, they will never interview someone that have never conquered any battle. Yaani ati sasa media NTV amke tu asubuhi aone mtu mmoja ako very idle. Sasa imuite kumuuliza, how do you idle full day? Huh? How do you idle? Wewe una idle aje one day? Na hauchoki na sisi hatuwezagi. Hakuna TV station inaweza ita idlers. All TV stations zimewekwa hapo ndio ukiconquer some battles unaitwa for free ukafanywa interview. Wacha nikwambie, kuna majitu ukionga kwa maisha yako, interview hautalipa. Hautalipa favor, hautalipa mwaliko, kwa sababu kulingana na vita umepigana ina demand uitwe mahali uulize swali. Praise the name of the Lord. Wewe umeona TV station imeita mtu ambaye alipata hii, muulize, how did you feel? Sasa yani watu wote wamepita na marks 450. Sasa iamue ku encourage the failures. Sasa ita ile mtu alipata 250. Wacha nikwambie, huyu wa 200 sasa hawezi pata chance, lakini aende kuwa successful kwa maisha. Waona success, wamuite wamuulize, ulipata aje 200 marks na ukaweka biashara ikafaulu? Kwa hiyo inamaanisha there is some battles that you have conquered to get the interview. Praise the name of the Lord. Na nimekuja kuambia siku ya leo, unaona hao watu wanatafuta connection yao, angusha jitu moja. Daudi, Biblia inasema alipomuua Mfilisti Goliatho, wamama wenyewe bila kuambiwa na mtu walianza kusema Sauli ameua maelfu, ameua elfu, lakini Daudi ameua maelfu. Hiyo imeitoka wapi? Kwa mtu ambaye si president, kwa mtu ambaye si minister, lakini ameangusha. Na wanasema ya kwamba ameua kile kilikuwa kimemshinda Sauli. Let me tell you, when you fight for your freedom, that freedom itakuusher in to where you want in the name of Jesus Christ. Lazima tuondoe roho ya uoga. We must become risk takers. God is a risk taker and we have his nature. So who are you? Bwana asifiwe sana. You know tunasemanga there is three types of Christians. Number one is the undertakers. Undertakers ni wale hata Mungu akisema kujeni muombe mfunge, wanaulizanga tunafunga nini? Those are undertakers, they never take issues. Then unaambia mtu Bwana alininyorosha jana, naomba tusimame na wewe tuombe. Anakuuliza kwani mnakaaje na mabwana? Praise the name of the Lord. The undertaker people, we never have a room. Praise the name of the Lord. Number two is the caretaker people. Watu ambao concern yao ni kusustain kile kimefanyika. Hawana haja na kuenda mahali zaidi ya hapo. They pray for sustaining grace. Praise the name of the Lord. Sustaining grace. But let me tell you, if you are sustained the level that you are in, after 10 years you will be poor. Because economy ina rise, but you have not raised your earning. Nyumba yenye unaishi imerise, but you have not raised your earnings. We don't need to become caretakers Christians. Praise the name of the Lord. Because kile ambacho kiko na umuhimu leo, kuna uwezekano kesho hakitakuwa na value. Si kuna watu kitambo walikuwa wanaendesha gari ilikuwa inaitwa Peugeot 544. Hakuna mtu alikuwa anaijua. Lakini kuna uwezekano wale watu walikuwa na Peugeot leo hii hawaendeshi zile gari ziko, so tunaona wakiwa maskini. Kwa nini? Hawaku upgrade wakati maisha ili upgrade. Praise the name of the Lord. I think in the name of Jesus, as you are fighting for your freedom, you shall upgrade your life. You shall move with the life that is current now. In Jesus' mighty name. Kataa kuachwa behind. Ndio maana unaona walimu wanagoma. Wana wakisema solidarity forever. Si kwa sababu hawalipwi, lakini wanataka kurise watoke mahali walipo. I wish we can get people are demonstrating in spiritual realms. Watu ambao wanasema lazima niombe kwa sababu kuna kiwango kingine kizuri kuliko mahali nilipo. Praise the name of the Lord. In Jesus' name, you must fight for your freedom. And freedom is demanded. Kuna msomo mwingine huo unasema better to die fighting. Better to die fighting for freedom than be a prisoner all the days of your life. You better die fighting.
than die being a prisoner all the days. Yaani wewe kwa maisha yako hakuna siku hata moja. Mama yako alikuwa anapika ngonja mato. Ngonja mato ni ile unga mlikuwa mnajipata na kaunga kadogo na viazi kidogo na sometimes tumboga kidogo. Sasa mnapika mboga na ugali zote pamoja. Tulikuwa tunaitanga ngonja mato. Mama yako alikulea, alikuwa anakula mtungo. The spirit, the same spirit have continued. Let me tell you, you better die fighting for your life than die being a prisoner all the days of your life. Bwana asifiwe sana. And I pray in the name of Jesus ya kwamba tutaondoka, ya kwamba tutaingia viwango, kwa sababu hatakubali kuishia mahala ambapo tulizaliwa, kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimwambia Ibrahim, toka kwa watu wenu. I want you to take risk. Na dharau wale watu wako Nairobi, umekaa miaka 3 na bado unafikiria kurudi mashamba. Sema ishindwe sana. Sasa wewe utoke karibu na mahali pesa inatengenezewa, uende mahali pesa inakuwa transported. Wewe hapa Nairobi pesa hailipiwi kufika penye huko. Sasa unataka kurudi Kakamega, mahali lazima ikuje na G4S. Kama hauioni direct from Central Bank, utaiona ikiwa ndani ya mikono ya mtu. Bwana asifiwe sana. Lazima sometimes usemange, nitarudi nyumbani nikiwa tajiri ama kwa sababu ya uzee. Yaani ukuwe hauna option. Lakini mtu amekuja Nairobi mwezi 2, mwaka moja, tumeshampea praise and worship, bado anafikiria kurudi mashamba. Ishindwe sana kwa jina la Yesu. Ishindwe sana kwa jina la Yesu. If there is no opportunities in Nairobi, where President of Kenya lives, where Obama came and visited, where Pope came and visited, if there is no opportunities here, mahali ambapo mkubwa wa Israel alikuja, sasa kwenu na mwenye anakuja ni governor. Praise the name of the Lord. You better die fighting than being a prisoner forever. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie my brothers and my sisters, sometimes lazima tupate nguvu za kuovercome the obstacles than nguvu za obstacles kutuangusha katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba tunainuka, tunapaa because we know what we are demanding and we cannot go less of what we want in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Nataka nikupatie point ya mwisho alafu kisha tuweze conclude in the mighty name of Jesus Christ. Amen, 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 amen. Amen. Hallelujah. Number 4. Number 4 ambayo ndio ya mwisho. You must have a resistant spirit. You must have a resistant spirit. Praise the name of the Lord. Haya mambo manne nimekuambia, I'm giving you formula of the things that can help you to break the chain of slavery. Number 4, you must have a resistant spirit. You know, James nasema, resist from the devil and he will free. He will be free away from you. That's in the book of James chapter number, in the book of James chapter number 4 verses number 8, kama tunaweza wekewa. James chapter 4 verses number 7 to 8. Inasema, submit yourselves therefore to God. Resist the devil. Submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Number 8, come near to God and will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Kuna vitu viwili ambazo ningependa kushikanisha. You must have a resistant spirit and you must not have double-minded spirit. You know, there is nothing wrong in this world like having a double standard life. Yani, una resist, but you are resisting and you are not coming near to something else. Sasa Bible inasema verse 7 ya kwamba resist from the devil and he will flee away. Hii ni kumaanisha kwamba there is so many people who does not have their freedom today. But the reason is this: they do not resist the devil. You know the word devil, it does not speak about a person. It speaks about a character. Inaongea kuhusu behavior. Inaongea kuhusu tabia. You know, we know never by the behaviors and the characteristics of devil. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukiona mtu ni kahaba, unasemanga hajaokoka. Ndio maana ukiona mtu ni mlevi unasemanga hajaokoka. Umejudge na nini? Sasa kama tungekuwa tunaongea ukweli, si tungejudge pombe? Si tungesema pombe? But why are you condemning the devil? Eh? Mtu akiwa mlevi nini inakuwa imemlewesha? Anakuwa amekunywa shetani chupa tano. Ah, tuongee. Anakuwa amekunywa shetani chupa kama sita hivi ama eh? Sasa anakuwa amekunywa pombe. Wakati mtu amefanya ukahaba, anakuwa amelala na mashetani wanaume, mapepo za wanaume tano. Hapana. Ni wanaume. Lakini kitendo chenyewe kinakuwa demonic. Pombe kukunywa ni pombe. But whenever we judge the alcohol, we judge yule ambaye ni mwanzilishi wa mambo yote baya. Na ndio maana tunafaa kuwekelea shetani magenyo mothe. Hakuna kitu hata moja ambayo unafaa kuona ukose kuweka shetani hapo. Because Biblia inasema ya kwamba the devil is father of all. He is the father. Kwa hivyo ni kumaanisha jambo lolote mbaya linafaa direct kuassociatiwa na shetani. Hata ukiangushwa na maganda ya mandizi, sema ni shetani. He is the father of all lies. Kwa nini anakudanganya uanguke? Praise the name of the Lord. So we don't see the devil himself, but we judge from the behavior and the actions. Sasa maandiko wanasema resist from the devil. Inamaanisha resist from the actions of the earth. Praise the name of the Lord. Unajua watu wengi wanakuwa enticed. Wanafurahishwa na mambo ya dunia. Unajua, acha nikwambie, hakuna jambo mbaya ambalo halina utamu likianza. Hakuna. Hakuna jambo mbaya ambalo halina utamu likifanya nini? Likianza. Na ndio maana ukisoma in the book of Proverbs 5, hebu tuwekewe Proverbs 5. Naendelea nikimalizia. You must resist. Resistance spirit. Amen. Situwekewe Proverbs 5. Inasema, my son, pay attention to my wisdom. Listen well to my words of insight. Okay? Tuendelee. That you may maintain discretion and your lips may preserve knowledge. For the lips of an adulteress drip honey. Eh? Bwana asifiwe sana. Drip honey, and her speech is smoother than oil. Yaani midomo ya kahaba, midomo ya malaya, eh? Ni mitamu. Maandiko yanasema midomo yake inatoka maneno kama asali. Wacha nikwambie, ukiona mtu kama Samson alishikwa na Delilah. You know Delilah was a very good prostitute and she knew what to do to men. Sasa Biblia inasema ya kwamba midomo yake ni miepesi than oil. Unajua oil makes everything slippery. Is that true? Saizi hizi tayari tukimwaga oil, si lazima mtaambiwa be careful because it makes the ground to be slippery. Sasa inamaanisha ya kwamba the words of adulterers drip honey. Nani hapendi asali? Praise the name of the Lord. Hebu tuendelee verses number 4. But in the end, she is bitter as gall, sharp as double-edged sword. Her feet go down to death. Her steps lead straight to grave. Praise the name of the Lord. So wakati naongea kuhusu resist, maandiko anasema this thing is so good in the hearer. Mwenye kusikia haya maneno ni matamu sana. Sasa shetani anakujanga, anakusweet talk, anakupapasa papasa, anakuonyesha uzuri, lakini maandiko anasema mwisho wake ni uchungu, ni mkali kuliko upanga, miguu yake inaelekea kuzimu. Praise the name of the Lord. Kuna watu wameshindwa kuresist the devil. Mtu ni mume wa mtu, lakini ana shida na mpango wa kando, bora haonekani.
Mtu ni mke wa mtu, lakini ana shida, bora haonekani. Let me tell you, this way is very sweet kwa masikio yako, but very bitter in ending. Praise the name of the Lord. I declare in the name of Jesus. I know there's some people who always resist from the devil. Hata kwa familia zao, watu wao wote wanafanya mambo yanasema siwezi. Kuna my friend mmoja ambaye alikuwa ametoka kwa nyumbani. Sasa ikawa amefiwa na mume wake. Na sasa familia ikakuwa ina demand lazima wafanye all tradition things. Akasimama akasema niliokoka. Na kuokoka inamaanisha separated. Kama umeokoka inamaanishanga separated. So kama haukuwa separated, you are not saved. Praise the name of the Lord. So akasema I'm saved. Wakamuuliza si hata fulani ameokoka na anafanyaga tradition. Akamwambia mimi sio yeye. Kuna kiwango fulani nimejua Mungu. Mimi haya mambo siwezi nikakubali. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie, wakati waliinsist alisema kama lazima yafanywe. Kama lazima yafanywe, nitahudhuria hiyo mazishi kama mtu wa kawaida. And is the wife. Wakati walisikiza wakajiuliza sasa nani wa karibu kuliko mke wa mtu? Praise the name of the Lord. Wakampatia access, wakamwambia sasa kuja useme vile unataka, lakini turuhusu zile mzuri. Tufanye. Kuna mambo ambayo unaweza jiasha hii ya kwamba kwenu lazima ukunywe ndio mshirikiane. Kuna mambo utasema si lazima nikunywe ndio tushirikiane. Kwenu lazima mambo fulani yafanywe. Kuna mambo utasema hapana, I'm ready to pay the cost as far as the Lord lives. Praise the name of the Lord. Wherever we have the resistance spirit, we shall deny and refuse to date the things and the systems of this earth. Bwana asifiwe sana. And you know, let me tell you. Wakati, hebu kuja my brother. Kuja. Nataka watu kama watatu. Unajua wokovu, wacha nitumie simu. Wokovu ni kama hii. Okay? Wakati wa kuwa na simu, kuna vitu mingi access. Is it true? Lakini wakati umempatia hii simu, inampatia simple access ya mambo. Okay? Hebu kuja na wewe, kuja na wewe, kuja. Watu wawili ama watatu. Wakati huyu ameokoka, yeye anakuanga ako na kitu kina muaccess Mungu. He has something that he can access God to. Bwana asifiwe sana. Because Mungu amempatia wokovu na amempea roho wake. Na ndio maana maandiko anasema the spirit in this man cries Abba Father. How can I call God my father? It's not by the spirit of my father. It's by the spirit of God. So whenever I call God Father, God does not respond to my flesh. He responds to the spirit that is in me from him. Praise the name of the Lord. So huyu wakati ambapo ameokoka, anakuwa separated from this. Bwana asifiwe sana. Huyu kuna mambo hawezi akafanya ambayo hawa wanafanya. Wanaweza wakafanya raha zao na mambo yao. Sasa wakati huyu ameenda nyumbani akashirikiana. Alafu hawa wanaendelea kufanya mambo yao. Hawa wakirudi nyumbani wanarudigi vile walikuja, lakini huyu anarudigi bila access. Bwana asifiwe sana. Wakati wote umejiingiza kwa company ya dunia, umejiingiza kwa watu ambao ni walevi, umejiengage kwao sana. Finally mkiwachana juu ulikunywa na wao, wewe unatokanga bila kile ulikuwa umeenda nacho. So wewe ndio umepoteza, wao hawajapoteza. Praise the name of the Lord. And that's what I'm telling you. This person, to sustain things, he must resist the connection. He must resist the connection. He must resist the freedom, the friendship. He must resist the meetings. Because these meetings does not affect this or this, but this meeting affects this one. Praise the name of the Lord. Na ndio maana wakati Danieli, Biblia inasema, mnaweza mkaketi. Ndio maana Biblia inasema wakati Danieli mfalme aliitana, maandiko anasema in the book of Daniel chapter 1, alikuwa ametengeneza all delicacies, food, drinks. Lakini Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema they purposed in their heart they are not going to lose what they come with. Wanasema we cannot, hatuwezi tukajinajisi na chakula cha mfalme. Kwa nini? Walikuwa wanajua mfalme atagain, lakini sisi tutakuwa tumepoteza. Praise the name of the Lord. Natangaza kwa jina la Yesu, kuna watu ambao ni wasichana hawana roho ya kukatana na mambo.
Wengine ni vijana hawana roho ya kukatana na mambo. Lakini siku ya leo katika jina la Yesu nakupatia roho wa resistance. Praise the name of the Lord. Roho wa resistance, so that we be able to resist the things that is not in the will of God. You know, resistance means going against the flow of a process. Eh? Resistance means going against the flow of a process that is not deemed fair. Resistance ni kukatana na flow ambayo ndani yako unasikia it's not fair. It's not worthy. It's not good for me. Sisi hatufai kuwa kama maji ati kwenye mito inaenda lazima tuende. Hapana. Sisi wanaweza teremka hivi na tuamue tukiwa na Reverend Matthew kupanda pande ya juu. We go opposite. Because sometimes the other things are so sweet and they are so good. Gutirĩ mũndũ ũtangĩenda njaga ng'eni. Eh? Lakini you resist. Gutirĩ mũndũ ũtangĩenda gũthiĩ handũ anyue kanyamũ aigue ndarĩ na stress. Lakini we resist. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Biblia inasemanga the stealing water, maji ambayo ni ya kuibwa ni matamu. Sasa ukiwa na maji yako mitungi alafu ibe ya wenyewe moja, utaamua kukunywa hiyo mbele yako. Because the still maji ambayo yameibiwa ni matamu. Praise the name of the Lord. Wewe unaona mtu anaenda ananunua unga kilo 10 anaiba moja, anaficha hiyo moja, anasawa kwa na 10 zake. Anaficha hiyo moja. Praise the name of the Lord. Hata Biblia inasema wakati Daudi aliua Uria akachukua mke wake. Si Mungu alikuja akamwambia kuna maskini ako na ng'ombe moja na wewe uko na ng'ombe 99. Lakini hii moja ni tamu mpaka inafanya uwe mume wa mtu. Lakini uko na zingine 300 unaweza chezea. Praise the name of the Lord. Resistance means going against the flow or a process that is not deemed to be fair. Mwisho, out of resistance comes strength. Praise the name of the Lord. Out of resistance comes strength. Wakati mtu ameresist mambo fulani, kuna nguvu huwa anapata hiyo season ikipita. Kwa sababu anasemanga kama si kuanguka wakati fulani, eh? Kama si kuanguka na msichana fulani, kama si kuanguka na kijana fulani, ndingegwa thaa ici. Praise the name of the Lord. But mtu ambaye hakuna kitu amewahi kupoteza kwa sababu ya resistance, hana nguvu ya kustahimili kile kipya kimekuja. Praise the name of the Lord. This is to say, ndio uweze kugrow the resistance spirit in your heart, you must know what to do. And the moment you resist, you shall get power to overcome the new challenges that will come on your life. Nataka tusimame juu katika jina la Yesu. Oh, Ramashakadabozakatai. In the mighty name of Jesus. Ningemaliza na three types of slavery. Nilikuwa na five types of slavery. Hii ni sermon ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa sababu ya conference fulani ambayo nilikuwa nimeitwa. Na kuna nilikuwa nimeipanga, there was five types of slavery, lakini kwa sababu sijafika hapo, naamini ya kwamba these four formulas can help you to fight your battles. Praise the name of the Lord. Do I have people who are tired to be slaves? Praise the name of the Lord. Do I have people ya kwamba they are looking for the assistance from God? Bwana asifiwe sana. Do I have people that feel they have to be resistant? Do I have people who have courage to fight for their freedom? I believe you are the one in the mighty name of Jesus. Unaweza kuwa wewe ni dada. Sio serikali imeleta wanaume wanawake juu. Mungu ndiye alileta wanawake juu wakati wa Deborah. Yeye mwenyewe akachukua mwanamke wakati wanawake wako wanakubalika, na maandiko yanasema akamposition. Haijalishi kama hujasoma, haijalishi kama haujagraduate, haijalishi kama hauna pesa, haijalishi kama hauna kazi, kile kina determine ni your determination. I declare today in the name of Jesus ya kwamba kila mtu ambaye anahisi ndani yake ako na nyororo ambazo zimemfunga, akijaribu kuenda anashindwa, akijaribu kupigana anashindwa, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu anakupatia nguvu, Mungu anakupatia uweza, Mungu anakupatia neema, Mungu anakupatia nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mmepoteza vita wakati mwingine, oh, usitumie your past to fight another battle. This is your new season in the mighty name of Jesus. Na natangaza kila minyororo iko kwa maisha yako, iko kwa familia yako, naitoa kwa mikono yako katika jina la Yesu.
Ufungue mdomo wako umwambie Bwana, oh Bwana, nataka kupata uhuru wangu, nataka kupata uhuru wangu, nataka kupata uhuru wangu katika jina la Yesu. Rema shakatama zokatai renda zokatama yando riba zokata. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa sababu minyororo yote ya utumwa inaenda kufunguka. Kuna watu leo wanafanya kazi sio zao, lakini waliamrishwa na the oppressor. Kuna watu hawako kwa position zao kwa sababu waliamrishwa na the oppressor. Lakini siku ya leo, kama jinsi maandiko yamesema, ulisikia kilio cha Waisraeli, Bwana ukakuja kiwango chao. Kuna watu unakuja to their level ndio uweze kuwaokoa. Unakuja to their level uanze kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Wanaweza wao kuwa wako kwenye kiwango cha chini. Oh, rimashakata. I raise the grace of God. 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 In the mighty name of Jesus. You are becoming the Deborah. You are becoming a person that will deliver your family. You are becoming that person that will deliver the church. You are becoming that the person that will deliver our people in the name of Jesus. Rema shakatabazukatai. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nawachilia nguvu zako Bwana. Nawachilia uweza wako. Nawachilia neema. Wale wameshindwa Bwana, ingilia maisha yao. Anza kuwapigania. Anza kuwapa uweza katika jina la Yesu. Ola mashakata mayande. Ribazi kata mayanda. Bwana, kuna wamama wanakulilia, kuna wazee wanakulilia, kuna watu wamechoka na mahala wamekuwa, kuna watu wamechoka na kiwango wamekuwa, kuna watu wanatamani viwango vingine. Na waingiza siku ya leo in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, Ramashekatabayanda. You are not a man, oh. You are not a man, oh. You are the God who opens door no man can shut. You are not a man, oh. You are not a man, oh. You are the God of everything, no one like you. You are not a man, oh. You are not a man. You are the God who opens door no man can shut. You are not a man, oh. You are not a man, oh.
You are the God of everything, no one like you.
No one like you, Jesus. No one You can say that again.
like you.
No one like you, No one like
Jesus.